Mheshimiwa Ikupa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Wiki iliyopita mkoani Dar es Salaam lilitokea tukio la kusikitisha dhidi ya watu wenye ulemavu ambao ni waendesha bajaji, ambapo walifanyiwa vitendo vya udhalilishaji pamoja na vitendo vya kinyama. Walipigwa sana na baadaye kuburuzwa chini, pamoja na makosa ambayo walidaiwa kuwa nayo, lakini approach ambayo ilitumika na askari wetu haikuwa nzuri kabisa. Je, nini kauli ya serikali kwa hili?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Ikupa kwa kuleta swali hilo, na ye ni mbunge anayewakilisha kundi hilo, na kwa sababu yupo ni apologize kwa niaba yake, wafikishie salamu hizo. Ni kweli kama alivyosema kwamba pamoja na utaratibu kuwepo ama ukiukwaji wa utaratibu, kwa kuzingatia hali yao, ni nguvu kubwa imetumika. Lakini niseme tu sisi kama serikali tumeshajadiliana na wenzetu wa TAMISEMI, watakutana na Wizara ya TAMISEMI pamoja na wenzao wa ngazi ya mkoa ili kuweka utaratibu ambao utakuwa una taswira nzuri na kufanya jambo hilo ili lisiweze kujirudia, kuweka utaratibu ulio wa kudumu ili liweze kufanya utaratibu wa kudumu. Kwa hiyo tumepokea concern hiyo na linafanyiwa kazi ili jambo la aina hiyo lisijirudie.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea na Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu. Sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niulize swali. Kwa niaba ya wananchi wa Ushetu, wazee wote na walemavu wa ngozi, naomba sasa swali lao namba 421 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2010 wazee waliouawa walikuwa ni wawili, mwaka 2011 wazee wanne, mwaka 2013 wazee watano, mwaka 2014 wazee waliouawa walifikia 6, mwaka 2015 walikuwa wawili, mwaka 2016 wawili, na mwaka 2017 alikuwa ni mzee mmoja. Kwa jumla ya wazee ambao wamepoteza maisha katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia mwaka 2010 hadi 2017 ni 22 katika jimbo la Ushetu. Kwa upande wa walemavu wa ngozi, katika kipindi hicho hakuna mlemavu aliyeuawa wala kujeruhiwa jimboni Ushetu, ila kwa nchi nzima kwa kipindi cha miaka 2010 mpaka 17 walemavu wa ngozi waliouawa walikuwa ni 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zinaonyesha kuwa mauaji ya makundi haya katika miaka karibuni yanapungua kutokana na misako iliyofanywa ya kuwakamata waganga wa kienyeji ambao wanapiga ramli chonganishi na kuchochea imani za kishirikina. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukomesha mauaji haya, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo kushirikiana na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali ndani na nje ya jimbo hilo katika kutoa elimu ya ukatili huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikishirikiana na jamii na taasisi za kidini, vikundi vya ulinzi jamii ndani na nje ya jimbo la Ushetu kwa kuwapa elimu wananchi ili kudhibiti mauaji hayo ya kikatili.
Mheshimiwa Kwandikwa, kama una swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana kwa majibu ya serikali. Kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kituo cha polisi chenye hadhi ya wilaya, ni kituo hiki ni kipya na bado kina changamoto. Tunao askari wachache, tuna askari 38 tu, lakini askari hao wanafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na wananchi, madiwani na halmashauri. Na pia kwa kuwa hakuna vifaa vitendea kazi yakiwemo magari, kwa sasa halmashauri ya Ushetu tumewapa jengo polisi pamoja na gari. Na tunahitaji kuwa na vituo vidogo kando kando, kwa sababu jimbo la Ushetu ni kubwa, linapakana na majimbo 8.
Sasa nina swali la nyongeza, na tumedhamiria kutokomeza kabisa mauaji ya wazee na walemavu. Je, serikali ni lini serikali itatupatia vifaa ikiwemo magari pamoja na askari ili angalau tufikishe askari 100? Hii itasaidia sana pia kupunguza zile makosa katika majimbo 8 ambayo napakana nayo. Ni lini sasa serikali itatusaidia? Lakini swala la pili, kwa kuwa tunazo jitihada za kujenga vituo vidogo kando kando katika maeneo ya kata ya Chambo, kata ya Uloa, kata ya Ubagwe na kata ya Idahina, na kwa kuanzia katika kata ya Idahina tuna jengo ambalo tumetumia nguvu za wananchi, mbunge pamoja na wachimbaji wadogo, na litaweza kuakomodate ofisi pamoja na askari wapatao 5. Je, serikali iko tayari sasa kutusaidia kukamilisha jengo hili ili tuweze kupata askari tuweze kuimarisha masuala ya usalama katika eneo hili ambalo linakuwa kwa kasi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Muda naona unakwenda zaidi. Tunaendelea na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Same Magharibi, sasa naomba swali namba 422 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi imetokana na kupandishwa hadhi kwa pori la akiba la Mkomazi Umba kupitia tangazo la serikali namba 27 la mwaka 2008. Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ilirithi mipaka ya lililokuwa pori la akiba la Mkomazi Umba, mipaka ambayo ilitambulika kisheria kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 275 la mwaka 1974. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hifadhi ya Taifa Mkomazi ni sehemu muhimu ya mfumo wa kiikolojia na toshelezi kwa idadi ya wanyamapori waliopo hifadhini kujipatia mahitaji yao ikiwemo malisho, maji na maeneo ya mazalia, hivyo kufanya hatua za kupunguzwa kwa eneo kusababisha athari hasi ikiwemo baadhi ya wanyamapori kutoka nje ya hifadhi kwa ajili ya kujitafutia mahitaji hayo muhimu na hatimaye kusababisha kuongezeka kwa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 hairuhusu kufanyika kwa shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi ikiwepo kilimo, ufugaji na uchimbaji madini. Hivyo, kutokana na sababu hizi za msingi za kiuhifadhi, kwa sasa serikali haioni haja ya kusogeza mipaka ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi, isipokuwa kwamba serikali itaendelea kupokea kutoka kwa wananchi na wadau wengine maoni yatakayozingatia matakwa ya sheria na taaluma ya uhifadhi.
Mheshimiwa David Mathayo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi hii niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wananchi wangu wa kata za Kisiwani, Vumari na mji mdogo wa Same wamebanwa sana na hifadhi ya taifa ya Mkomazi, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu wakati anaumba dunia alimuumba binadamu akamwambia atawale viumbe vyote viishivyo kwenye maji na kwenye nchi kavu, na kwa kuwa wakati wa uhuru tulikuwa na idadi ya watu milioni 10.3 na sasa hivi tuko takriban milioni 50, tulikuwa na ng'ombe milioni 8, sasa hivi milioni 28, tulikuwa na mbuzi milioni 4.4, sasa hivi ni milioni 16.6, tulikuwa na kondoo milioni 3 na sasa hivi milioni 5, tulikuwa na nguruwe milioni 22,000, sasa hivi ni milioni 2. Astaghfirullah, nimetaja nguruwe wakati ni mwezi wa Ramadhani, nisamehe sana.
Mheshimiwa, naomba uulize swali tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza. Je, Wizara ya Maliasili na Utalii iko tayari kushirikiana na Wizara ya Kilimo, TAMISEMI pamoja na Ardhi ili waweze kutathmini eneo na idadi ya watu pamoja na mifugo wanayofuga kusudi kama kuna uwezekano maeneo ya hifadhi za misitu pamoja na Na hifadhi za wanyamapori yapunguzwe ili binadamu waweze kupata maeneo ya makazi pamoja na mifugo na kilimo? Swali la pili, kwa kuwa Botswana, Afrika ya Kusini na Namibia wameweza kuzuia mifugo, kuzuia wanyamapori kutoka kwenye mapori kwenda kwa binadamu ama kwenye wanyama wanaofugwa. Je, serikali iko tayari sasa kuandaa mpango rasmi wa kuweka fence ili wanyamapori wasiweze kwenda kwenye makazi ya watu na kuwasumbua na kuwaletea madhara ikiwamo ni pamoja na vifo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kujibu maswali mawili ya nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi, kama ifuatavyo. Katika swali lake la kwanza, Mheshimiwa mbunge anazungumzia upungufu wa ardhi kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu na hasa kwa ajili ya faida za kiuchumi na kijamii, akihusisha na uhaba au upungufu wa rasilimali ardhi kwa ajili ya shughuli hizo zinazotokana na ongezeko la binadamu na wanyama kama ambavyo amewataja. Kwa ufupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua na kwa kweli ni dhamira ya serikali kuwaweza kuwafanya wananchi waweze kufanya kazi za kuzalisha mali, kwa sababu ni kwa kufanya hivyo tu peke yake ndio hata madhumuni makubwa kabisa ya serikali ya kuiondoa nchi kutoka katika uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati yatafanikiwa, ni kwa kufanya kazi tu peke yake. Na ili wananchi waweze kufanya kazi lazima waweze kuwa na ardhi au wawe na maeneo ya kufanya kazi. Lakini kabla hatujaanza kusema kwamba maeneo tunayoyatumia hayatoshi, ni lazima kwanza tuone maeneo hayo yanatumikaje hivi sasa. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunazungumzia juu ya swala la mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kuhusu swali lake, tutashirikiana vipi na wizara nne zile alizozitaja? Ukweli ni kwamba Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba tayari tunayo kamati ya kitaifa ya wizara alizozitaja ambayo iko kazini inashughulikia swala hilo hilo, na kwamba baada ya utafiti wa kitaalamu, baada ya kujiridhisha kitaalamu, tutapitia upya sheria na kuona katika kila eneo kama kweli suluhisho pekee la kuweza kuwafanya wananchi kupata eneo la kufanya shughuli za kibinadamu, kama suluhisho pekee ni kugawa maeneo ambayo yamehifadhiwa kwa faida ambazo tunazifahamu ziko lukuki, basi serikali itazingatia mwelekeo huo. Lakini kama kutajitokeza ukweli kwamba bado maeneo tulionayo tunaweza kuyatumia vizuri zaidi bila kuathiri maeneo yaliyohifadhiwa, basi hatutakuwa na haja ya kupunguza maeneo ya hifadhi, isipokuwa tutajiimarisha zaidi katika kutumia vizuri zaidi maeneo ambayo hayajahifadhiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kuweka fence, kuweka uzio kwa ajili ya kuzuia wanyamapori kwenda kwenye maeneo ambayo ni ya binadamu, kwa ajili ya maeneo ya makazi ya binadamu na maeneo ambayo binadamu wanafanya shughuli za kibinadamu, za kiuchumi na kijamii. Napenda tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba huko ambako anazungumzia kwamba udhibiti umefanikiwa, njia iliyotumika sio hii tu peke yake ya kuweka fence. Njia ya kuweka fence ni njia mojawapo na inatumika tu pale ambapo ni lazima kuweka fence, kwa sababu njia hii ni ya gharama kubwa na si rafiki pia kwa mazingira, hata kwa wanyama wenyewe na hata kwa binadamu. Kwa hiyo naloweza kusema kwa sasa hivi ni kwamba serikali inalichukua swala hili na kwa kweli tumekuwa tukilifanyia kazi muda mrefu kuweza kuona ni namna gani tunaweza tukadhibiti kiwango na kasi ya wanyamapori kutoka kwenye maeneo yao na kwenda kwenye maeneo ambayo ni ya binadamu. Lakini la msingi hapa vile vile na binadamu na wenyewe tusiendelee na utaratibu ule wa kwenda kukaa kwenye maeneo ambayo aidha ni njia za wanyamapori au ni maeneo ya mtawanyiko ya wanyamapori.
Asante, muda wetu hauruhusu, kwa hiyo nitawapa watu wawili tu. Nitampa Mheshimiwa Mbatia na Mheshimiwa Shangazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la hifadhi ya Mlima Kilimanjaro kuna eneo la half mile au 0.8 ya kilomita. Huduma za jamii kwa mfano uvunaji wa majani, uvunaji wa kuni, kusafisha vyanzo vya asili vya maji kwa mfano mifereji, inahusu vijiji 42 vya halmashauri ya wilaya ya Moshi.
Na wakati huu hakuna mahusiano yaliyo mazuri kati ya wananchi wa vijiji hivi 42 pamoja na hifadhi chini ya KINAPA, hasa wale askari. Serikali haioni ni vyema pande zote zinazohusika, yani wawakilishi wa vijiji pamoja na KINAPA ikisimamiwa na serikali, kuweka taratibu na kanuni endelevu zinazoaminika za mazingira ya kisasa ili mahusiano mema kati ya vijiji 42 na hifadhi ya mlima Kilimanjaro viweze vikawa vya mazingira ya kisasa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba majibu kwa ufupi tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbatia kama ifuatavyo. Kwa ufupi kabisa, serikali inazingatia ukweli kwamba ili uhifadhi uwe endelevu ni sharti wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi husika, wanaopakana nazo, waweze kuona kwamba wao ni sehemu ya huo uhifadhi kwenye hayo maeneo yanayohusika. Kwa hiyo njia zote zinazotumika katika kukamilisha malengo ya uhifadhi ni lazima ziwe rafiki kwa wananchi ambao wanazunguka kwenye maeneo hayo. Na kwa hiyo kwa sasa serikali inachokifanya sasa hivi ni kuanzisha taratibu za kuwasogelea wananchi kwa ukaribu kabisa na kuwashirikisha, kuwapa elimu kwanza ya manufaa ya uhifadhi wenyewe, lakini pia kuona namna gani wanaweza kushiriki kwenye jitihada za serikali za kuhifadhi, lakini muhimu zaidi mwishoni kabisa ni kuona namna ambavyo wananchi hawa wanaweza wakanufaika na uhifadhi moja kwa moja, ukiacha ule utaratibu kabisa wa kunufaika na uhifadhi kwa njia na taratibu za kawaida za kiserikali.
Mheshimiwa Shangazi, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa wakati anajibu swala la mbuga ya Mkomazi na mbuga ya Mkomazi kwa mkoa wa Tanga kuna wilaya ya Lushoto, Korogwe na Mkinga. Na hili tatizo la mipaka hata kule linatuathiri, na kuna timu sasa inapita kutathmini hilo tatizo. Nataka nitambue, je, serikali kupitia Wizara ya Maliasili imeshirikiana na hawa wataalamu ambao wanapita kutathmini ile mipaka haswa katika eneo la Mwakijembe kule wilaya ya Mkinga?
Mheshimiwa Shangazi, naomba urejee swali, Mheshimiwa Naibu Waziri hajafahamu vizuri. Kwa ufupi tafadhali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilikuwa nasema mbuga ya Mkomazi kwa mkoa wa Tanga iko katika wilaya za Lushoto, Korogwe na Mkinga. Na hili tatizo la mipaka sasa hivi kuna timu ambayo iko chini ya rasi kwa kule Tanga inafuatilia haya maeneo yenye migogoro ambayo wananchi na mbuga wanakinzana, haswa eneo la Mwakijembe katika halmashauri ya Mkinga. Je, Wizara ya Maliasili na Utalii inatambua uwepo wa hii timu ambayo inakagua mipaka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, umelielewa naona swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Serikali inatambua uwepo wa timu hiyo inayokagua mipaka. Lakini Mheshimiwa Mbatia nafikiri wakati nikiwa namjibu swali lake alikuwa anasisitiza lini. Nilimuona kale natoka alikuwa anaendelea kuongea, anauliza lini. Sasa Mheshimiwa Mbatia, tukimaliza kikao hiki cha Bunge, kamati ya fedha hivi, mimi na wewe tuambatane twende tukaangalie uhalisia ulivyo, alafu tuweke ratiba ya kushughulikia swala hilo.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.